Wewe unajifunza katika haya kwamba unaangalia Mungu alifanya extraordinary thing, aliipasua bahari ya Shamu, lakini ule uweza uliotoka mkononi mwake ukapasua ile bahari ya Shamu, Bwana mbona anaweza kufanya pale. Sasa inakuleta vup, unaona kwamba hiki mbona ni kidogo, anaweza. Unajifunza kutoka kwenye ile nature ambayo Mungu alithibitisha uweza wake kwayo, kwamba sio kwamba usijifunze kwenye pesa kwamba si Mungu alimpa mtu pesa. Pesa ukifanya kazi utapata pesa, umeelewa? Unajifunza kutoka katika kile kisichowezekana. Kwa hiyo kama Mungu aliigawanya bahari, uweza wake ni mkuu. Kwa sababu uweza wake ni mkuu, anaweza kufanya na hiki. Kwa hiyo pale moyo wako unautuliza. Kwa hiyo unasema sasa na nafsi yako kwamba sasa Hellen, tulia, ngoje Bwana atende. Kwa hiyo mashaka hayatakuwepo ndani yako. Kwa hiyo ile hali ya kukata tamaa na kuona kwamba haiwezekani na mashaka tele kwamba hivi atafanya hivi atafanya, haitakuwepo. Moyo ukitulia ndio unampa yeye nafasi. Lakini na kwa nini nimetoa huo mfano? Mfano wa kwamba kuna watoto wengine atalia, wewe analia njaa, anajua mamake akishambeba tu anajua hapa bwana, hii ni hoteli yangu, sasa hivi mimi nakula. Kilio ananyamaza. Unaona anaanza kuelekeza sura yake, mdomo wake mahali ambapo kuna ziwa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake umetulia sasa, sababu anajua chakula kiko mezani. Kwa hiyo unapojifunza katika ile nature, katika ule uumbaji wake Mungu, ukaangalia ule uweza wake ulivyo mkuu, kwamba anaweza kufanya, itatengeneza moyo wako kutulia ili kumruhusu yeye aweze kufanya. Kwa hiyo unakuwa unayatengeneza mazingira ya yeye kuweza kutenda, kwamba moyo wako unatulia, hata kama ni kwa mimi sengine naweza nikaomba, nikiomba nikimaliza, acha sitarudi kulia tena kwa ajili ya hilo. Hata nitakumbuka tu kwamba okay, kuhusu kitu fulani, aha, Bwana Yesu naomba kama nilivyoleta mbele zako, aha, hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, Bwana naomba ukaonekane. Mimi naendelea zangu. Hiyo ni dalili ya kwamba moyo wangu umetulia. Moyo wangu umetulia. Lakini siwezi kuendelea kwamba kila saa nimeng'ang'ana leo hapa, mimi ndio imetoka hapa sasa. Kile ambacho kimefanyika hapa mimi nimeshamaliza. Kwangu mimi imeisha. Sitalia tena. Kwa sababu hicho ndio kilikuwa ni kipindi chake, ndio ulikuwa ni wakati wake. Moyo wangu umeshapata mahali pa kurest. Kwa hiyo sasa hivi moyo wangu unatulia, ninamngoja Bwana afanye, kwa sababu najua atafanya. Kwa hiyo unajifunza katika ile nature. Na kama mnaweza kukumbuka, kwa sababu nililetewa Yakobo. Yakobo aling'ang'ana na wewe. Akasema kama Yakobo aling'ang'ana na wewe, akang'ang'ana na wewe, akang'ang'ana, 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 na pale jina lake likabadilishwa. Kwa hiyo najua kabisa kwamba kwa sababu alileta hiyo, lilikuwa sio jambo la kawaida. Hakuna mtu anaweza kuwrestle na Mungu. Hakuna mtu anaweza akashikana na Mungu akapigana naye. Lakini Yakobo alisimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alijitokeza kwake. Sasa kama alijitokeza kwa Yakobo na kwetu amejitokeza, kwa nini tusimng'ang'anie? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama alimleta Yakobo alikuwa anasema fanyeni hivyo sasa. Huu ndio wakati wenu. Sasa mimi ndio niko hapa. Sasa takeni mnachotaka. Sasa lieni mnavyotaka. Sasa jihudhurisheni mnavyotaka. Toa kilio chako chote, sema. Kwa hiyo pale unamimina moyo wako mpaka upasukie hapo. Na ukimalizika imetoka. Ukifikiri tena wakati mwingine utakwenda kulia, mimi silii tena. Mimi huwa nimeshamaliza. Nabaki kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa moyo wako unauweka mahali pa kutulia. Kwa hiyo hicho maana yake ni nini? Ni kumwamini yule unayemuomba. Sasa kutokumwamini yule unayemuomba ni pale mahali ambapo kila saa, jamani, nilikwambia nahitaji hela, sasa vipi? Subiri, nimekwambia nitakupa leo. Sasa sita ishafika sasa, Mungu mbona hujanipa? Kweli tunaambiwa tuombe bila kukoma, lakini hichi ninachosema na wewe ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 27 ni habari ndefu hizo mpaka 35. Jiandike, utasoma tu nyumbani. Sura ya kwanza mstari wa 27 mpaka hiyo 35. Nitaeleza tu vitu vichache hapo ili kuelewa kwamba kwa nini tunasimamia mstari huu. Nitaanzia mstari wa 27.
Mkanung'unika 26, lakini hamkukubali kukwea huko, mlihalifu neno la Bwana Mungu wenu, mkanung'unika hemani mwenu, mkasema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia ndipo akatutoa katika nchi ya Misri, apate kututia katika mikono ya Waamori. Hiyo staili inayosema unaokwenda nayo hivyo kila siku, mwisho wa kwisha, kwa sababu uchungu juu ya kile kitu unakuwa bado umebeba ndani ya moyo, na moyo wako unakuwa haujapata utulivu. Ule uchungu utakupeleka kwenye maombi ya kunung'unika. Utakuja kujikuta sasa, utafika wakati utaanza kulalamika kwa Mungu, na kumbe ulishaomba kule mwanzo. Sasa unakuta kwamba unaanza kuyaharibu tena mazingira ya wewe kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hawa walienda wakanung'unika kwenye hema zao, na Musa sasa ndio anawaambia mstari wa 28 anasema, 27 anawaambia mkanung'unika hemani mwenu mkasema, ni kwa sababu Bwana ametuchukia ndipo akatutoa. Kwa sababu utapiga piga kelele, mwisho utaanza kusema kwa nini Mungu ujibu? Kwa nini Mungu ujibu? Kwa nini? Mwisho utajikuta unaanza kumlazimisha. Twakwea, yani watu sasa wanamwambia twakwea kwenda wapi? Ndugu zetu wameiyeyusha mioyo yetu, wakituambia wale watu ni wengi, ni warefu kuliko sisi, miji nayo ni mikubwa kuliko sisi, miji nayo ni mikubwa, imejengwa kuta hata mbinguni, na zaidi ya hayo huko tumewaona Waanaki. Ndipo nikawaambieni msifanye hofu wala msiwache. Bwana Mungu wenu anayetangulia mbele yenu ndiye atakayewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri mbele ya macho yenu, na huko jangwani ulipoona alivyokuchukua Bwana Mungu wako kama mtu amchukuavyo mwanawe, njia yote mliyoiendea hata mkafikiria mahali hapa. Lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana. Unaona hayo sasa yanakufikisha mahali hamwamini Mungu. Ndio hicho sasa Musa anawaambia, jamani, Mungu amewatendea mambo makubwa kule Misri kabla hamjatoka. Mliona ile miujiza yote Mungu alifanya. Hivi bado mnaweza mkamdoubt Mungu? Mnapiga kelele mnasema kwamba walioenda kule wamevunja mioyo yetu, sio nani? Sasa watu wameenda kule wamekuja kuwaambia vile. Ina maana nyinyi hamwamini kwamba Mungu amewatoa kote kule akawafikisha hapa. Mioyo yetu imefifia, mnatuambia tukue, tukue twende wapi? Unaona wanaanza sasa kumnung'unikia Mungu na kumlalamikia Mungu. Sasa Musa anawaambia nyinyi watu, kwa nini mnafanya hivyo? Anasema mstari huo wa 32, lakini katika jambo hili hamkumwamini Bwana Mungu wenu aliyewatangulia njiani usiku kwa moto kuwaonyesha njia mtakayoiendea, na mchana kwa hilo wingu, ili apate kuwatafutia mahali pa kusimamisha hema zenu. Bwana akasikia sauti ya maneno yenu, akaghadhabika, akaapa akasema, hakika yangu hapana mmoja miongoni mwa watu hao wa kizazi hiki kibaya atakayeiona nchi hiyo nzuri niliyowaapia baba zenu kuwapa. Si mnaona, isipokuwa Caleb na Joshua. Wamemfanya mpaka Mungu amekasirika. Lilikuwa jambo jema mwanzo, wameomba, imekuwa ni vizuri, Mungu ameonekana kwao, waende wakimtukuza, hawataki, wanapiga kelele tu njiani, wanapiga kelele tu njiani, wanapiga kelele njiani. Na sisi ndivyo tulivyo Katika maisha yetu ya wokovu tunabaki tukinung'unika kila siku kila siku kila siku. Sasa kuna wakati mwingine Mungu ashafanya maamuzi kama alivyofanya hapa kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta Mungu anasema anasikia kelele zako hemani mwako, ukiwa kwenye chumba chako cha maombi, ukiwa peke yako, unapiga kelele, unapiga kelele. Sasa anasikia. Kumbuka kila neno ambalo, kumbuka kila neno tunalolisema linafika kwake. Sasa hao sio walifikiri kwamba wanapopiga piga kelele kwamba Mungu asikii. Mungu alikuwa anasikia. Ndio Mungu akamwambia, waambie hamna mtu ataingia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo umeona hicho. Tumesimama katika andiko hili kwa sababu kutokumwamini yule unayemuomba kunatokana na kukata tamaa, na ukikata tamaa huwezi kupokea. Hawa walikata tamaa, hawakuingia kwenye nchi ya ahadi, kwa sababu ni Mungu ndo alitaka waingie, na walipokata tamaa wao kule njiani, Mungu akazuia wasiingie. Kwa hiyo hata kama walitaka kuingia wasingeweza kuingia. Kwa hiyo hata ikifika mahali kwamba Mungu alisema atakupa kitu, na hata kama alisema na wewe unakitaka hicho kitu, ikifika kwenye hatua hii hakupi. Amen. Hatoi. Amen. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunatakiwa tuwe uangalifu sana kumwamini yeye tunayemuomba, na tusikate tamaa. Kukata tamaa kutatuingiza kwenye manunguniko, na matokeo yake tutashindwa kufika ama kupokea kile ambacho Bwana ametukusudia. Haya matatu haya niyaseme haraka haraka. Chengine cha nne ambacho kinaweza kutuzuilia, kinachosababisha ni kiburi. Mtu yeyote aliye na kiburi cha uzima hawezi kupokea kutoka kwa Bwana. Kiburi kinamzuilia mtu kupokea. Kiburi cha uzima, kiburi kinamzuilia mtu kupokea. Amen. Kiburi kinamzuilia mtu kupokea kutoka kwa Bwana. Kiburi kitakuzuilia wewe ili nisipokee. Yaani kinanizuiliaje mimi kutokupokea, nisipokee? Kwa sababu kiburi kitanisababisha nishindwe kushuka na kunyenyekea. Na nikishindwa kushuka na kunyenyekea, nitaacha kuwa mtii. Na nikiacha kuwa mtii, siwezi kupokea kutoka kwa Bwana. Haijalishi nitaomba kwa sura ipi, lakini sitapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tukizungumzia haya, tunatembea katika kanuni za Mungu. Ni vitu ambavyo vinanihitaji mimi kuingia kwenye utendaji. Mbali na kuomba, lakini vinanihitaji kuingia kwenye utendaji. Ni practice, nitendee kazi, kwamba nisije nikaruhusu kiburi kikachukua nafasi, kitaniondoa na kunipeleka mahali kwingine, kitanifanya sitaweza kushuka. Na hakuna kitu kibaya kama hicho. Kiburi ni machukizo mbele za Mungu. Kiandika Mithali sura ile 16 mstari wa 5. Mithali sura ya 16 mstari wa 5. Mithali sura ya 16 mstari wa 5 anasema, kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Unaona eh? Ni chukizo kwa Bwana. Na ukienda mstari wa 18 kwenye hiyo hiyo za Mithali anasema kiburi hutangulia uangamivu, lakini roho na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Kwa hiyo kiburi ni kitu ambacho huwa kinazuia na kimewazuia watu wengi sana kupokea kutoka kwa Bwana. Yaani nikisema kupokea kutoka kwa Bwana, ndio maana nimeweka hiyo kutoka kwa Bwana. Nasema kutoka kwa Bwana, hii naona beti yake pia imeisha. Nasema kutoka kwa Bwana kwa sababu unaweza ukapokea kitu ambacho hakikutoka kwa Bwana. Lakini chochote ambacho kinatoka kwa Bwana, kiburi hakiwezi kumpa Mungu nafasi ya kupeana mtu. Maanake kiburi kimesimama mbele ya Mungu kama chukizo. Na Mungu hawezi kupitisha kitu katikati ya chukizo ili kifike kule. Lile chukizo linatakiwa liondoke kwanza. Kwa maana kiburi kinatakiwa kiondoke ndani ya mtu kwanza. Mtu anaweza akafikiri kwamba unaweza ukawa ni mtu wa kuomba tu sana alafu kisha Bwana akatenda. Hapa panahitajika utendaji, kwamba uhakikishe kabisa kwamba una moyo wa kupondeka mbele zako, una moyo wa kushuka mbele zako. Pasipokuwa na moyo wa kushuka na moyo wa kunyenyekea, neema ya kuachiliwa haiwezi kuachiliwa vitu ama chochote ambacho Mungu amekusudia. Hata kuachiliwa kwako wewe huwezi kuachiliwa. Kwamba kuna hata vifungo ambavyo vitaendelea kukushikilia wewe, kwamba utafunga na kuomba vifungo vya aina fulani fulani vitoke, lakini havitatoka kwa sababu wewe umevishikilia, kwa sababu uko na property ya shetani ndani yako ambayo inapeana uhalali wa yeye kuendelea kuruhusu vitu vyake kukaa pale, na inaondoa uhalali wa Mungu kuweza kuingiza vitu vyake kwako ama kufanya kitu kwako. Kwa hiyo yale maombi unaoomba yana contradict, yanapingana na yale ambaye kila malaika akishuka anakuja kukutana nao kwako. Kwa hiyo lazima tufike mahali tuwe wanyenyekevu, tushuke ili kuiruhusu ile neema yake Bwana iweze kutenda kazi kwetu, na ule uachilio ambaye Mungu amekusudia kuachilia iweze kuachilia, kwa sababu kiburi huzuia neema isitende kazi. Kiburi huandaa anguko la mtu, kwa sababu inazuia neema ya Mungu isionekane na isitende kazi. Unaweza ukawa na bidii sana. Yaani mimi nasema hivi, mlango wa Mungu kufunguka ni rahisi sana na mlango wa Mungu kufunguka ni ngumu sana.
Ili uweze kufunguka kwa urahisi inanihitaji mimi. Na ili ishindikane kufunguka bado ni mimi. Kwa hiyo ikifika mahali kama najikuta kwamba kuna vitu ambavyo bado kiburi kinashikilia, sitaki kuachilia, Mungu ata yani ni kama vile kutakuwa na mchezo tu unafanyika hapo, lakini in the real sense, kwa kile ambacho mimi nimekiona kwa Mungu, kwa kweli hapana. Kiburi, kama kuna kitu natakiwa kupigana nacho ni kiburi. Kiburi cha uzima kiondoke ndani ya mtu. Shuka, shuka. Mimi wakati mwingine wanakaa hata nikiwaangalia nyinyi na waangalia mnafanya vitu alafu nasema mimi mwenyewe hata na ule ukubwa wa utumishi nilionao sijiinui kama mnavyojiinua nyinyi. Sijiweki kwenye nafasi ambayo mnajiweka nyinyi. Kwa nini hao watu wakubali kushuka? Sasa leo Bwana amesema hebu tushuke. Tuondoke, tuache kile kiburi. Yaani kiburi ni kibaya sana. Nilishawafundishaga nikawaambia kiburi kinalenga mtu kwa nyuma. Kwa hiyo mtu huwezi kuona, huwezi kukiona kabisa, ila kinakuangusha kwa pua. Anguko ambalo ni baya, anguko ambalo ni la maumivu, kwa sababu linakuwa limeacha majeraha mengi sana nyuma. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vimeharibika kwako bila wewe kuviona. Unaanguka na pua. By the time ukija kuinuka ndipo utakapoweza kuona ule uharibifu lakini uliofanywa na kiburi. Lakini bila hivyo mtu unakuwa huwezi kuona. Kwa hiyo kwa sababu Bwana amesema na sisi sasa hivi, nafikiri kwamba ametujulisha kwamba kiburi ni machukizo kwake, na sisi hatutaki kumchukiza Mungu wetu. Kwa hiyo kiburi tukiambie bye bye leo. Amen. Kwa jinsi yoyote ile kiburi kiondoke. Shuka. Hakuna mtu atakupiga, hakuna mtu atakuongezea kitu. Mimi sijapungukiwa na kitu katika kushuka kwangu, hakuna mtu ashaniondolea kitu chochote. Bado mimi ni yule yule, heshima yangu iko pale pale. Lakini jinsi kila siku ninavyoenda naona niendelee kunyenyekea na niendelee kushuka. Nasikia niendelee kufanya hivyo. Sababu ninavyoendelea kufanya hivyo ndivyo ninavyomuona Mungu anaendelea kuniinua kwa jinsi kuinuka na kufika hapo. Kwa hiyo tujifunze kwamba kiburi ni machukizo mbele za Mungu, na kiburi huzuia neema isifunuliwe kwako. Kiburi huandaa anguko la mwanadamu. Amen. Ya tano ni kwamba kutoridhika, kutokuridhika, kutokuridhika. Kutokuridhika kunaweza kukakuletea shida ya kutokupokea kutoka kwa Bwana. Ni kizuizi kikubwa sana ya kutokupokea. Kwa mfano kwangu, nisiporidhika itafunga mlango wa kikubwa, itafunga mlango wa laptop, itafunga mlango wa kompyuta, itafunga mlango wa sijui nini, itafunga milango ya vitu vingine vikubwa, kwa sababu nilishindwa kuridhika na kile kidogo ambacho Bwana alichokuwa amekiandaa kwa ajili yangu. Kwa mfano, tumejifunza kuhusiana na kudai kitu ambacho kisichonistahili. Kwa hiyo ninaridhika na hicho kwa sababu ndicho alichoona kwamba kinanistahili kwa wakati huu. Kwa hiyo kuna wakati ambapo Mungu anaweza akaona kweli tunahitaji kitu fulani, lakini anakuangalia anaona kwamba hauna uwezo nacho. Kwa hiyo ridhika na ile hali ambayo aliyokuweka nayo pia kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijengeka na hiyo roho hautasumbuka kwamba sijui kanisani hapa tuko watu wachache. Haitakusumbua. Mimi hainisumbui. Mimi hata kama ni mtu mmoja tu, nguvu hii unayoiona, hiyo hiyo itafanya. Ikiwa ni watu 1000, nguvu ni hii hii, hautaiona ikibadilika. Kwa nini? Mimi nimeridhika. Na kwa sababu nimeridhika, kwa sababu ninajua mwendo wake Mungu anaokwenda nao. Amin. Kwa hiyo ninajua kabisa kwamba wakati wake utakapofika ana nini atakachoweza kufanya. Kwa hiyo nisiporidhika katika hili lidogo, nitafunga mlango hata wa ule mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu nitatengeneza mazingira ya mambo mengine kuniingilia ambapo yatafunga mlango ule wa Mungu. Yakishafunga mlango wa Mungu tena itakuwa ni ngumu sasa kwangu huko mbele, nitaenda na kilio. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi ninafurahia na kuridhika katika kile ambacho katika hali yoyote ile ambayo Mungu naona ameniweka nayo. Nasikia tu furaha na amani ndani ya moyo wangu. Sasa kutokuridhika kunazuia mimi nisipokee kutoka kwa Bwana. Kutokuridhika ni kutaka zaidi ya kile ambacho Mungu amekupangia kwa wakati huo, kwa sababu katika kila wakati na katika kila majira Mungu ana jinsi ambavyo anajua wewe hapa ndio hivi ndio itakavyokuwa, alafu hapa ndio itakavyokuwa, alafu hapa ndivyo itakavyokuwa. Kwa hiyo kutokuridhika ni kwenda kinyume pia na mpango wa Mungu juu ya kile alichokipanga kwa ajili yangu. Amen. Kwa mfano, kwanza andika Luka sura 16 Ili nielezee hili alafu tuende kwenye ya mwisho. Luka sura ya 16 mstari wa 20 mpaka 25. Kutokuridhika kunaweza kukakuingiza mahali ambapo ukajikuta umejifungamanisha na machukizo ya Mungu ama wasiompendeza Mungu, watu ambaye Mungu hakutaka uwe nao na kadhalika na kadhalika. Unaweza ukajikuta unaingia kufanya na vitu ambavyo Mungu hakutaka ufanye, ambavyo pia havimpendezi Mungu, baadaye ukajikuta umeshajiingiza kwenye vifungo, kutoka huko tena inakuja kuwa ni shida na mambo mengineo mingi kwa sababu ya kutokuridhika. Mfano unasema kwamba mimi siwezi kukaa hivi, kwa hiyo lazima nifanye hivi. Kwa hiyo unajikuta kwamba umeshajiinvolve kwenye misuguano mingi na misongamano mingi, alafu kija ukiangalia ile kamba iliyojifunga funga huko ndani, unatafuta hata wapi ulianzia, huelewi tena unatokaje hapo ndani. Hakuna garantii tuliowekewa. Kwa mfano katika maisha yetu ya kawaida ya kuishi, hakuna garantii ambayo tuliowekewa kwamba lazima kila mtu aliyeokoka ama anayemwamini Mungu awe tajiri. Hakuna garantii. Sisi Biblia imetuambia tutakuwa vichwa na wala sio mkia. Na kwenye Efeso hiyo 1 mstari wa 18 ametuambia kwamba macho yetu yafunguliwe, ile nuru tuweze kuiona, ile nuru ambayo iliyofunuliwa kwetu kwa maana ya ule utajiri wa rohoni. Umeona? Utajiri wa rohoni, ule utajiri ambao unaotokana na Bwana. Sasa utajiri ule hauhesabu kwa sura za kimwili ama za kibinadamu. Sasa tunapoenda tukihesabu sisi katika mtazamo wa kibinadamu, lazima tutafika mahali pa kutokuridhika, kwa sababu nitataka kwenda na spidi ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo nikitaka kwenda na spidi ambayo sio ya Mungu, nitamtangulia Mungu na matokeo yake sitafika safari yangu. Safari yangu itaishia njiani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiangalia tunamwona kuna yule tajiri ambaye alikuwa ana mali zake na kila kitu. Alafu tunamuona Lazaro. Mimi sisemi kwamba tukishakuwa tumeokoka basi tuwe maskini. Hilo ndio ambalo Bwana ameleta kutoa kama mfano katika hili, kwamba hatuna garantii ya kwamba kila mtu ambaye, na mtu asije akakudanganya kwamba sasa yote mtakuwa matajiri, yote mtakuwa matajiri. Hakuna garantii hiyo. Mungu anaweza hata akatufanya tukabakia hivi hivi, lakini akatupa utajiri wa rohoni. Na ule utajiri wa rohoni, kumbe utajiri wangu mkuu uko kule mbinguni. Abe mimi ndio huo ndo nautaka. Mimi hapa Mungu anipe kula na kuishi vizuri tu ili nifuate nguvu za kumtumikia, lakini nautaka ule wa kule mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijakwambia wewe utake kama mimi. Kama Mungu amekupa wewe kuwa tajiri milionea, na uwe enjoy yourself, furahia kile ambacho Mungu amekupa. Na mimi pia nitafurahia kile ambacho amenipa na nakifurahia anachonipa mimi sasa hivi. Lakini nataka kusema kwamba yule tajiri alipata kila kitu, alipata portion yake. Lazaro pamoja na kwamba kumwamini Mungu, pamoja na kukaa mbele za Mungu, pamoja na kuwa mwaminifu mbele za Mungu, hakupewa ule utajiri. Hakuna siku Mungu alisema jamani namuonea huruma huyu Lazaro, kwa hiyo sasa jamani ameshateseka sana hapa, amekula makombo ya mbwa, wacha sasa jamani na mimi nimkumbuke. Hakumkumbuka mpaka aliondoka juu ya dunia, juu ya uso wa dunia, akaondoka akiwa maskini vile vile. Na sio kwamba Mungu alikuwa amefunga macho, alikuwa anaona. Na Lazaro aliridhika na hali aliyokuwa nayo. Aliendelea kukaa vile vile akimsubiri Bwana mpaka siku anaondoka. Lakini mwisho alipoondoka alienda wapi? Alienda kwenye ule utajiri wake wa rohoni. Akaenda akakaa mahali ambapo yule tajiri sasa wa duniani alikuwa anapatafuta. Anatamani kufika kule, lakini akaambiwa no way baba. Hapa pana gap kubwa sana. Tuliko sisi hamwezi kufika na mliko nyinyi hatuwezi kufika. Kwa hiyo unachokitamani kutoka kwetu hakiwezi kufikia. Utajiri ambao Lazaro alikuwa amewekewa ulikuwa sasa uko kule na hauwezi kumfikia tena yule tajiri ambaye alikuwa tajiri kule, sasa ashakuwa maskini huku. Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa alipokuwa hapa duniani, ule utajiri aliokuwa nayo yule tajiri ulikuwa hauwezi kumfikia Lazaro. Ndio maana hata ikawa vipi, ule tajiri hakumuona Lazaro atamkaribisha mezani. Lazaro aliendelea kukaa kule kwenye gate na aliendelea kula makombo ya mbwa. Kwa maana utajiri wa ule mtu haukuweza kuvuka kumfikia nani? Lazaro. Na ndivyo ilivyokuwa walivyokufa, utajiri wa Lazaro haukuweza kuvuka kumfikia ule tajiri. Kwa hiyo kila mmoja ana portion yake. Kila mmoja ana jinsi ambavyo Mungu amemweka na kumtengenezea maisha yake hapa duniani. Ukishavuka ng'ambo ya pili, utaanza kuishi katika ratiba ya Mungu. Ukiwa kwenye ng'ambo ya huku, utataka kuishi katika ratiba ya mtazamo wa kidunia. Utaendeshwa na formula na format za kidunia. Kwamba ule mvurugo, mvurugano, uharibifu, spidi na confusion iliyoko hapa duniani, na wewe utakuwa uko kwenye mkumbo. Lakini swali linakuja, unaweza, sijasema tusifanye kazi hapo, sizungumzi habari ya kufanya kazi. Utaweza kukimbizana na hali hizo ambazo utakazokuwa unaona mtu mwingine amefanikiwa, au unaona na wewe acha wewe, utaweza kukimbizana na hizo na ukashangaa ukaona yule anaendelea kupaa na wewe huendi. Unabaki pale pale. Sasa kwa nini ng'ang'anie kitu ambacho sina uhakika nacho? Afadhali nivuke ng'ambo ya pili, niridhike na jinsi nilivyo, nimwache Bwana aniendeshe kwa ratiba yake. Amen.
Kwa hiyo kile ambacho alikuwa amenikusudia, kwa hiyo nitakuwa niko kwenye portion yangu ambayo Bwana ndio ameniandalia kuipata. Kwa hiyo ninapokuwa hapo nitaridhika, na katika, hata kama ni katika utajiri nitaridhika bado, na pia katika utajiri huo kuridhika huko sitamkosea Mungu. Nitatembea katika kumpendeza yeye katika kile ambacho kimeniangukia mimi hapa duniani. Amen. Kwa hiyo ulioandika Luka 16 mstari wa 20 mpaka 25 ni habari za utajiri na maskini. La mwisho ni mstari ya 6 ni kwamba uovu unatuzuilia sisi kuweza kupokea kutoka kwa Bwana. Uovu ambao ndio uchafu. Uovu ni uchafu, unatuzuilia sisi kupokea kutoka kwa Bwana. Uovu ni uchafu. Uchafu wa aina yoyote unaokuweko nao, unaokuweko kwangu, unanizuilia mimi kupokea kwa Bwana. Chochote, yani Mungu ni mtakatifu sana kiasi ambacho doa la aina yoyote linasababisha kizuizi cha yeye kuachilia. Kinasababisha kizuizi cha yeye kuachilia. Kwa hiyo kila wakati ni vizuri kukaa na kukagua maisha yako yaweze kuwa safi mbele za Mungu. Na mimi ninampenda Mungu katika sistimu yake ya kuachilia kwake. Hata kama maisha yangu yatakuwa nimeyatengeneza sasa yameanza kwenda katika mfumo wake, na najikagua na tengeneza maisha yangu, nikaenda sana hivyo mbele zake, bado haitamfanya yeye kuleta kama vile haya sasa, kwa sababu Hellen umeamua sasa kwa hivyo, kwa hiyo mimi naleta yote hiyo puu. Na system yake ataenda nayo vile vile. Kama alikuwa amekusudia mwaka huu ataniachia tona, ataniachia tona. Mwaka ujao ataniachia tona, ataniachia tona. Kwa hiyo mimi ndo natakiwa kujitune ili kutembea katika system yake. Nisiruhusu uchafu, kwa sababu tunaruhusu uchafu wakati mwingine unatuingia kwa sababu ya kuingia kwenye mashindano na kutaka kushindana na ile ratiba ya Mungu. Lakini tunapofika mahali pa kukubaliana na kwenda na katika ratiba yake Mungu, ndipo tutakapoweza kuzuia ule uchafu ambao unazuia ile meza ambayo Mungu anatakiwa kuweka sasa baraka zake ama chochote kile kwa ajili yangu, inakuwa haifai, inakuwa ni chafu. Andika Isaya 28 mstari wa 8. Isaya 28 mstari wa 8. Uchafu unazuilia mimi kupokea. Uchafu unanizuilia mimi kupokea. Na kuwa ng'ambo ya pili inakuwa rahisi sana mtu kujichafua, kwa sababu dakika unakuta mawazo yashachukuliwa tena huko. Ushaona hivyo kama yashachukuliwa huko. Umeona huyu unaona mwingine atakuja atakwambia hivi, wewe mbona umechelewa sana? Mbona uko wapi wewe? Mwingine anamwambia sijui nani, wewe mbona umechelewa sana? Mpaka leo hauna gari sijui nini na nini. Uko huku, sauti zote hizo zinasikika huku. Kule ng'ambo ya pili kunakuwa shwari na kimya. Hakuna mtu anakuja kukusemesha hayo. Hayo yote utayasikia ukiwa ng'ambo ya huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi simsikii mtu anayenisemesha sasa hivi. Lakini kuna wakati nilizisikia sauti. Zilisema na zikasema na zikasema sana. Lakini nilipofanya maamuzi nikavuka ng'ambo ya pili, sizisikii tena. Sizisikii. Maana ng'ambo ya pili ni mbali sana wao kukufikia, kwa sababu umewaacha mbali. Ukishavuka ng'ambo ya pili, kinachofuata wataanza kukutamani. Yaani kukutamani kwa maana kwamba kuyatamani maisha yako. Kutamani, yani wanaona kwamba wewe uko unique, uko tofauti, unafanya vitu vyako tofauti. Mbona kama vile haustruggle lakini mambo yako yanaenda? Amen. Lakini mbona sisi tuna struggle lakini mbona mambo yetu kama vile yanakwama? Kwa sababu wako huku. Kwa hiyo sasa wataanza kutamani kule uliko na watatamani sasa jinsi gani wewe unaenda kwa sura hiyo. Amina. Kwa hiyo mstari huo wa sura ya 28 mstari wa 8 anasema hivi. Maana meza zote zimejaa matapiko na uchafu, hapana mahali palipo safi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wakati Mungu anapotaka kuachilia chochote, ile meza anayotaka kuachilia ama kumwaga hapo iko safi, usafi wake uko. Kwamba upande huu kuna matapishi. Matapishi manake ni kitu gani? Sasa amesema hapo matapiko. Matapishi manake ni kwamba kuna watu wametapika maneno yao. Kila mmoja ametapika ya kwake. Mwenye kukwambia, "Hey, wewe mbona sasa tangu umeokoka mbona umekonda hivi?
Wewe mbona sijui nini tena, wewe ndio umekuwa mweusi, zamani ulikuwa unang'aa sasa. Mbona wewe sasa umekuwa hivi? Mbona wewe sijui nini? Mbona sijui unanielewa? Hayo ni matapishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ni nini? Ni matapishi. Yakijaa kwenye meza, Mungu hawezi kuachilia kitu, hawezi kuweka juu ya matapishi haya. Kwa unatakiwa kufanya nini? Safisha hiyo meza leo. Amina. Mbona Kimu unacheka sana? Ushaambiwa nini? Mshaambiwa haya maneno nini? Mnaambiwaga eh? Usiniambie. Ndio maana umecheka sana. Haya, kumbe ni Roho wa Mungu amesema. Sijui tuko pamoja. Lakini ukivuka ng'ambo ya pili pale, ukishavuka tu ng'ambo ya pili, sikilizeni niwaambie. Ukivuka ng'ambo ya pili, kuna system itaanza automatically kutenda kazi ndani yako. Ikianza kutenda sasa, ikianza kutenda kazi ndani yako itaanza kuondoa ile, inaanza ku drain out, kuondoa ile system yote ambayo ilikuwepo, damu yote ambayo ilikuwepo wakati ukiwa huku, ambayo ulikuwa unatembea katika uhai huo. Si mnajua damu ni uhai eh? Damu yote uliokuwa unaishi nayo huku, ambayo ulikuwa unatembea, uhai wako ulikuwa unatokana na damu hiyo. Kwa maana ile system nzima. Unapoingia ng'ambo ya pili, ni kama vile wanaleta sindano. Roho wa Mungu analeta sindano, anaanza kunyonya. Nyonya, anatoa, anatoa kila kitu, unabaki empty. Kwa maana ule uchafu wote wa upande huu, ili aweze kuanza fresh, ataacha kitu. Na akishaondoa kila kitu pale, wewe utaanza kuona tu, wewe utaanza kuona unang'ara. Wewe utaanza kuona tu badiliko linaanza kutokea. Wala usitafute wewe. Wewe utaanza kuona tu kwamba kitu kinaanza kutokea kwako, utaanza kushangaa wewe mwenyewe, utaanza kuona mng'ao unaanza kutokea, utaanza kuona vitu vinaanza, ni process, utaanza kuona kinaanza kutokea, unaanza kinaanza kutokea. Kwa nini? Kwa sababu sasa ni damu mpya inaingizwa ndani yako. Damu ambayo inawabebaga, inaobeba uhai wa ng'ambo ya pili. Kwa hiyo ule uhai wa ng'ambo ya pili sasa inakutengenezea stamina ya kuweza kustahimili na kuishi katika ng'ambo ile. Na ukishaanza kuishi katika mtazamo wa ng'ambo ile, ukiangalia ng'ambo hii unashangaa. Mimi nawashangaa watu wanaishi. Hapa ndipo nawashangaa watu wanaishi. Nikiona mtu anasema naangalia nasema hivi, lakini mbona watu hawataki kuelewa? Nawashangaa, natamani waelewe kile ninachokielewa. Natamani wafike mahali nilikofika. Lakini wao pia kama vile sasa wanielewe, alafu wananitamani, alafu wanashindwa kuingia pale. Lakini sasa process ndio kama hizi tunazojifunza. Kwa hiyo ili niweze kuingia hapo natakiwa nitendee kazi. Ikishafikia mahali, sikiliza niwaambie. Ikishafika mahali waka drain out ile damu ya uhai wa huku, wakachovya ile damu ya uhai wa kule, badiliko lako lile halitakaa libadilike tena. Unaelewa nasema nini? Halitakaa libadilike tena, kwamba ustawi ambao utakuwa umeachiliwa kwako, unaoambatana na afya, unaoambatana na muonekano, unaoambatana na kila kitu chako, itabakia vile na itakuwa constant, haitabadilika tena. Kwa sababu sasa maneno ya huku hayawezi fika kule. Kule sasa kuna utawala mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi natamani tuweze kufikia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako humu ndani walishaanza kufika hapo, na mimi naamini kwamba sote tutavuka, tutafika. Haleluya. Haleluya. Mpaka tunamaliza kesho kutwa tutavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi leo ndio tumefikia hapo. Tuna mambo 6 leo ya kuombea. Jema umeandika? Utatuongoza tena, wewe ndio leader wetu wa maombi, utatuongoza, tutaenda na hayo, tunataka kuvuka. Haya mambo yanayotushikilia haya hatutaki tena. Sisi tunataka leo sindano ichomwe, watoe kila kitu hapa. Sisi tunataka kuvuka. Tuko mlimani, tunataka tuanze kuteremka tukiwa na tumema.